Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Husainu sibtu min al-asbat. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ndugu zetu ambao kwamba sio Waislamu wa madhhabu mbalimbali, msafara unaouona ni msafara wa amani, ni maandamano ya amani ya ndugu zenu wa madhhabu wa Shia Ithna Asharia ambao wamejitokeza mbele yenu kuutangazia ulimwengu mzima ni nini kilichojiri mwaka wa 61 katika kalenda ya Kiislamu. Kulijiri mambo makubwa ambayo yanapelekea kufikia majonzi katika nyoyo za waumini na hata asiyekuwa muumini ambaye ni mtu anayejali haki za kibinadamu ataweza kusikitika. Ndugu zangu, unaona ndugu zenu wametoka kwa hali ya huzuni, kwa hali ya unyenyekevu, wakiweza kuonesha picha ambayo muweze kuiona kile kilichojiri katika ardhi tukufu ya Karbala. Ndugu zangu, katika ardhi ya Karbala mwaka wa 61 maafa makubwa yalitendeka. Watu ambao kwamba walidai kwamba wao ni Waislamu waliweza kufanya makubwa zaidi. Waliwanyanyasa wazee, waliwanyanyasa kina mama, waliwanyanyasa watoto wadogo, waliwanyanyasa vijana. Ndio maana katika maandamano haya tuko na wazee, tuko na kina mama, tuko na vijana, tuko na watoto. Ndugu zangu Waislamu na wasokuwa Waislamu, siku zote mtu anafahamu haki ya mwanadamu. Mmojawapo ya mambo ambayo kwamba walidhulumiwa watu hawa watukufu, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walinyimwa maji, walikaa bila kunywa maji ndani ya siku 3 nzima, walikaa bila chakula ndani ya siku zaidi ya 10 wanaposema katika baadhi ya ruwat. Walikaa kwa njaa, watu wazima, watoto wadogo, kina mama, vile vile vijana. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, leo tumetoka mbele yenu ili kuweza kujua kwamba lazima tuwatetee wanadamu wenzetu, lazima tuwatetee watu wenzetu, kwa sababu tunapoacha dunia itawaliwa na watu ambao kwamba hawana dini, hawajui haki za kibinadamu, ndiyo tunafikia maafa ya kipuzi, tunafikia magonjwa ya kijinga, tunafikia mambo ambayo kwamba tulikuwa hatujayatarajia, kwa sababu tumemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika ardhi ya Karbala ni mambo yenye masikitiko makubwa. Kulikuwa jua kali, kulikuwa na joto kali, mchanga unaochoma ndani ya Sahara, ndani ya desert, watoto wadogo pamoja na kina mama na kina baba, akiwemo kiongozi wao Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, akaweza kuuliwa katika ardhi hii tukufu ya Karbala. Hakuuliwa peke yake, waliwaua na ndugu zake Abul Fadhl Abbas. Hakuuliwa Abul Fadhl Abbas, katika wazee wakauliwa kina Habib bin Madhahir, vile vile watoto wadogo wa Al-Imamu Hussein alayhi salam kama vile Ali al-Asghar, Ali al-Akbar, Abdallah ar-Radhi ambaye kwamba ni mtoto wa miezi 6. Vile vile ndugu zangu, hawakuweza kuwanyanyasa hawa, na vile waliweza kuwaondoa pia watoto wa Imamu Ali alayhi salam, Abdullah bin Ali, Jafar bin Ali na vile vile Uthman bin Ali. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, msifikirie maandamano haya ni maandamano ya shari, ni maandamano ya kheri, ni maandamano ya kutangaza amani, ni maandamano ya kuweza kuizungumzia haki ya binadamu kwamba katu hatutoweza kuacha haki za binadamu ambayo mtu amenyanyaswa akaachika hivi hivi. Tutaweza kutangaza na kufika mbele na kusema lazima mwanadamu mnyonge aliyenyanyaswa katika ardhi aweze kutetewa. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, maandamano haya yanaanza kwa amani, na vile vile sote ni watu wa amani. Tunaomba tukumbuke kile ambacho kwamba kilichotendeka katika ardhi ya Karbala. Imam Hussein hakuwa ni wa Mashia tu, Imam Hussein hakuwa na wa Masuni, Imam Hussein alikuwa ni wa watu wote. Kwa mojawapo waliokuwa masahaba zake, mmojawapo aliongozana katika msafara wake alikuwa anaitwa Johni. Johni huyu alikuwa ni Mkristo. Huyu Mkristo aliweza kuona kwamba ni kwa nini watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa nyumba tukufu, watu hawa ambao kwamba wanajulikana, ambao wameandikwa katika Biblia utukufu wao na vile vile katika Qur'an utukufu wao. John akasema lazima nitoke na wewe ewe mjukuu wa Mtume, ili tuandamane.
Kuweza kupinga haki ambazo kwamba wananyanyaswa nazo wanadamu. Kwa hiyo kama Jona alitoka na akaweza kuelezea kile ambacho kwamba kilichotendeka katika ardhi ya Karbala na akauliwa katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo sisi tunatoka kuambia ndugu zangu wote kwa pamoja, maandamano haya ni maandamano ya amani. Mwenyezi Mungu anatuambia wape bishara njema wale wenye kusubiri, wale ambao wanapopatwa na msiba wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Hakuna mwanadamu atakayebakia katika dunia hii, sote tutafariki, sote tutakufa, sote tutazikwa, lakini matendo mema ndiyo ambayo yataweza kutujalia sisi tuweze kufaulu katika siku ya mwisho, siku ya akhera. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni nani, lakini uwe na ubinadamu, uwe na imani, uwe na upendo, uwe na umoja, uwe ni mwenye kushirikisha ndugu zako, hata jirani yako asiyokuwa Mkristo, asiyokuwa Muislamu, jirani yako Mkristo, mpe haki zake, mambo yanavyostahiki, mkaribishe, muoneshe yale ambayo kwamba anastahiki kama yeye, kama vile alivyotufunza Al-Imamu Ali, imamu wetu wa kwanza, kwamba watu wapo katika sehemu mbili, moja ima ndugu yako katika dini au Muislamu mwenzako. Ndugu yako katika ubinadamu mwenzako ni aliyekuwa Mkristo asiyekuwa na dini. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote msemo wetu ni kwamba kamwe hatutokuacha ewe Hussein. Tunawatakia maandamano mema na inshallah tuzidi kuombeana Mwenyezi Mungu. Labbaika ya Hussein,